Naam, hapa ni Forodhani, mji mkongwe Zanzibar, mji maarufu kabisa kwa Afrika Mashariki. Sio tu kwa hapa Zanzibar, bali maeneo yote ya ukanda wa pwani. Basi Forodhani ni eneo maarufu zaidi, mji wenye sifa kede kede. Mimi ni Suleiman Omari, mimi na timu nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko tumetia nanga hapa mji mkongwe kujionea sifa na mambo kede kede kwa hapa katika mji huu mkongwe wa hapa Zanzibar. Nilikwambia kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko sio tu mapishi, kuna mambo mengi kede kede ya kujifunza, kujionea na kuweza kuyatizama na kuyashuhudia kwa macho yako wewe mwenyewe. Mtazamaji wa Mkali wa Jiko msimu wa pili, nikwambie tu kwamba Forodhani nimefika hapa kwa msaada na nguvu nzima ya Azam Food Products, Oryx Energies, Luminarc, bila kuwasahau Delfina, Azam Marine ndio wametupa nafasi ya sisi kuja kujionea heka heka na shughuli zote katika mji huu mkongwe kwa hapa Zanzibar. Karibu Forodhani, karibu Mkali wa Jiko msimu wa pili. Twende kwa pamoja tujionee mandhari na uzuri wa eneo hili la mji mkongwe wa Forodhani hapa Zanzibar.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Mkongwe ni sehemu inayoacha alama kumbukumbu kwenye vichwa vya wengi kwa kile mwenye kufika Zanzibar. Na ndio maana Mkali wa Jiko msimu wa pili tukaamua kuanzia Mji Mkongwe kuweka alama, kisha mambo mengine yafuate kwa washiriki wetu waliofika katika hatua ya nne bora. Bado tuna mengi ya kuweka akilini kabla hatujaingia tena jikoni. Kwa sasa tupo njiani kuelekea kusini magharibi Unguja, mwendo wa lisali moja hivi kutokea Mji Mkongwe. Kwa wenyeji wa hapa wanapaita Uroa. Kunani huko mimi sijui, twende kwa pamoja kusini magharibi mwa Unguja.
Bado tuko Zanzibar, tunaendelea na tour, na siku ya leo tumeona tuwape experience ya kitofauti. Tayari wamesha relax, wamesha test vitu mbalimbali, wameshapata tour za spices and everything.
Kiukweli leo I have no idea nini tunaenda kufanya kwa sababu Mkali wa Jiko always kama ni surprise.
Kwa kweli ni ngumu kujua, surprises zimekuwa nyingi toka siku ya kwanza.
Kwenye Mkali wa Jiko chochote kinaweza kutokea kwa wakati wowote.
Kwa siku ya leo nimejiandaa kwa experience tofauti na adventure nyingine in Zanzibar.
Nipo tayari kwa lolote na I hope kwamba challenge yoyote itakuja nitaweza kukabiliana nayo vizuri na niweze kudeliver.
Kwa mimi tutakachoambiwa mimi niko tayari.
I'm okay for anything that comes along kwa siku ya leo and I'm excited.
Kwa hiyo leo tumeona tuwape experience ya kitofauti. Kwa hiyo tumewaleta Moonshine Hotel ambayo hii ipo Uroa, na tutakuwa na chef kutoka hapa ambaye atawaonyesha techniques mbalimbali za upishi na jinsi ya kuplate sahani. Na kitu ambacho tumetaka chef awaoneshe ni pishi la seafood platter. Kutoka kwenye seafood platter kuna vitu vingi sana ndani yake watajifunza kutokana na hiyo dish ya seafood platter.
Na mtazamaji wa Mkali wa Jiko msimu wa pili, kama nilivyokuambia hapo awali, Mkali wa Jiko ina mambo mengi, surprise kibao. Hapa ni Zanzibar, lakini nilikosimama ni kusini Unguja, sehemu inaitwa Uroa Beach, lakini niliposimama kwenye miguu yangu panaitwa Moonshine Boutique Hotel. Niko na washiriki wa nne wa top 4 wa Mkali wa Jiko msimu wa pili kama unavyoweza kuwaona. Kwa hiyo tumefika hapa na surprise yetu leo, tuko na chef. Eh bwana.
Naam.
Wewe leo ndo utatupa taski, washiriki wetu watakusikiliza, utawapa maelekezo, una kitu gani mezani, utapika nini.
Ndio. Sasa
Baada ya hapo basi shughuli nzima itaanza siku ya leo. Karibu.
Kwa majina naitwa Chef Frank Julius. Kwa leo nimeandaa seafood platter. Ndani ya seafood platter hiyo tuna baadhi ya samaki, maana hatujatimiza samaki yote. Tuna samaki aina ya kingfish, tuna pweza, tuna ngisi, pia tuna prawns. Hivyo ndo vitu tulivyokuwa navyo katika seafood platter yetu.
Kuna vingine pale naviona pia.
Hizi tumeandaa kwa ajili ya kachumbari au salad. Na muda mwingine tunatumia kama garnish au mapambo katika sahani.
Chef Frank amesema leo tunatengeneza seafood platter. Washiriki wa Mkali wa Jiko, hiyo ndo kazi yetu siku ya leo. Tuko sawa? Basi tushushe pumzi kidogo, tu relax.
Kazi
Mkali wa Jiko kama nilivyosema hapo awali, kuna vitu vingi vya kujifunza, vya kuvifahamu na kuona namna gani inavyofanyika. Kwa hiyo na hapo awali nilisema kwamba Mkali wa Jiko na tunaenda sehemu mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kujua jinsi kazi zinavyofanyika, na mwisho wa siku katika hatua zinazofuata tunategemea kuwe na the best from Mkali wa Jiko. Kwa sasa niwaambie tu kitu kimoja kwamba leo sisi hatupiki. Leo ni kupata experience, kujifunza kutoka kwa Chef Frank. Baada ya hapo akishamaliza, nyinyi washiriki wa Mkali wa Jiko Top 4 ndio tutakuwa waonjaji siku ya leo kuweza kubaini ufundi, utundu aliotumia Chef Frank siku ya leo. Karibu.
Okay, seafood platter basically ni mchanganyiko wa aina tofauti tofauti za samaki, lakini ili ukamilishe kwa ufasaha zaidi inabidi ujue kila aina mojawapo ya samaki unatakiwa umarinate vipi, anatakiwa atumie technique gani ya kupika, lakini pia dakika ngapi kwa kila aina tofauti ya samaki. Kwa hicho ni kikubwa ambacho ndio maana tukachagua hii recipe ya seafood platter, kwa sababu ndani yake kama nilivyosema ni kwamba watajifunza jinsi ya kuandaa samaki za aina mbalimbali na matayarisho yake pia, kila moja na matayarisho yake tofauti na upikaji wake pia, lakini pia kila mojawapo inatakiwa ipikwe kwa muda wa dakika ngapi.
kama nilivyoambia hapo awali au nilivyojitambulisha, tuna seafood platter. Ndani ya hii seafood platter vitu vilivyoingia kama nilivyoanisha hapo awali, tuna samaki aina ya kingfish, tuna pweza, tuna ngisi, tuna kambakochi. Lakini ndani ya hawa kuna baadhi ya vitu vimeingia ambavyo tunafanya kama tester, viungo na kimaanisha. Ndani ya viungo hivyo kuna ndimu, olive oil, pilipili manga na chumvi, ili kupata ladha ya kile chakula tulichokiandaa, kwa sababu hivi vitu vyote vinaingiliana na hivyo vitu ambavyo tumeandaa, kwa sababu huwezi kula pweza bila ndimu, pia huwezi kutumia samaki bila ndimu. Kwa ndimu imeingia katika sehemu zote. Hayo majani kadada, usijali sana, haya ni majani tumeweka kama garnish, japokuwa ni chakula. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni kama Chinese. Wake nimeweka kama nimepamba
Hamjatumia coriander.
ni spinach. Ulienda hapa. Hiyo ni
Hii umesema ni pweza.
kweli kabisa.
Hii inakuwa ni mbichi kabisa au imeshachemshwa?
Hapana, hii inachemshwa. Pweza akishakuja mbichi, cha kwanza unamchemsha kwa muda usiopungua dakika 10 mpaka 15, inategemea na ukubwa wake.
Kwa muda gani?
Kulingana na huyu tumetumia dakika 13.
Kwa nini mnamchemsha? Kwa nini mnamchemsha? Yaani usimfanye kama wako fresh.
Kwa kufanya hivyo atachukua muda mrefu sana. Afu
Kwa hiyo kwanza anachukua muda kuiva.
ndio maana cha kwanza unamchemsha, lakini vitu vingine vyote havina muda mrefu, kwa hiyo ukiweka tu jikoni dakika kadhaa tayari. Ila pweza anachukua muda mrefu mpaka kuiva. Ni kweli kabisa. Pani yetu ndo hiyo. Chukua tishu kwa ajili ya kupangusa pangusa baadhi ya option. Nini ukianze, kipi kichelewe. Kwa sababu hapo vitu vyote vishakuwa tayari, ushaunga. Kwa hiyo kinachofuata wewe ni kuchagua kipi nianze nacho, kipi nimalize nacho. Kwa upande wangu ningependa nianze na ngisi. Kwa ngisi ndio nitakaoanza nao kwa leo au kwa sasa.
Kuna sababu yoyote kuchagua ngisi waje kwanza au ni maamuzi tu?
Ni maamuzi.
Sawa.
Ni maamuzi tu, lakini kama tunakuwa kulingana na mazingira haya imebidi tuanze hivyo, kwa sababu samaki utakapomweka kwenye pani lazima atashikilia chini. Kwa kama utaanza naye it means pani itakuja, kwa utashindwa kufanya hivi vitu vingine. Kwa huyu nahisi tutamfanya mwisho baada ya kumaliza vitu vyote ambavyo havitochafua pani yetu. Kwa nimependekeza tuanze na ngisi. Cha kwanza kama hivyo, moto wa kukadiria, mafuta. Hii ni olive oil, haina cholesterol, haina madhara, japokuwa Ushauri kuinywa. Olive oil yetu ndio hiyo. Tunasambaza olive oil pani nzima kwa kadiri ya moto.
Ishara gani ukiona inatuambia kwamba ngisi ameiva?
Baada ya kujaribu, unaona kama upande wa huku inaanza kupiga brown na baadhi unahisi kabisa kana kwamba maji yanaanza kupotea, kwa sababu ngisi asili yake ni maji. Pindi unapoona tu, kwa sababu kabla tujaendelea, unaiona nyama hii the way jinsi ilivyo ni tofauti na hapa, kwa sababu hii tayari imeshaanza kukauka maji, inamaanisha imeanza kuiva. Na hii si lazima ukate hivi, ila pendeleo wako utakavyo wewe, kwamba nikikata hivi kwenye sahani ya mgeni au mteja itamvutia. Ndio maana nimeamua kukata hivi.
Umesema ngisi ana maji, kwa hiyo ishara yake ya kuiva ni maji yakauke.
Maji yakauke. Kwa muonekano, sio ishara. Muonekano wake ni kana kwamba kama muonekano wake ni wa maji, lakini nyama yake iko sawa. Kwa mfano kama hii, unaweza kusema hapa ni bado sekunde kadhaa iwe tayari.
Nasema kama hivi mkiwa mna plata yenu, hamwezi mkakaanga vile kwa mafuta mengi, lazima wawe hivi pan seared.
Kulingana na mahitaji, lakini sana sana ili kitu kitoke na ladha yake halisia inabidi ufanye hivi. Tumia mafuta mengi, ipo baadhi ya ladha unazipoteza. Kwa ufanye hivi.
And nilikuwa nataka kuuliza, umesema umetumia spinach kama garnish. Why usitumie mwisho kama garnish and usiweke coriander au parsley? Itaongeza ladha na still italeta muonekano mzuri.
Nimetumia hivyo kwa sababu spinach haina maana kwamba haitoleta ladha. Ndio maana nikakwambia nimetumia kama garnish. Maana hiyo hiki kimekaa badala ya hivyo vitu ambavyo unavizungumza.
Lakini as we know, spinach doesn't have that smell au sense. Yeah, yes. Even ladha yake Yes, haiko.
Hata flavor.
Ni kweli unachokisema, na ndio maana nikakwambia.
Yaani umetumia kama mbadala because you don't have hivyo vitu vingine.
Yes. Nimetumia kama mbadala badala ya hivyo vitu ambavyo sina. Ndio maana sikutaka ikae mwisho wa sababu muda mwingine anaweza mtu aka
Yes, hapo sasa ndio nimekuelewa.
Kufikia muda huu ngisi wetu wako tayari. Baadhi wako tayari kulingana na slesi zake na baadhi bado kidogo kulingana na slesi zake. Hao unaona amekata wakubwa ni kwa sababu ya, na hizi ambazo unaona nimezikata ndogo ni kwa sababu ya.
Lakini sababu yake utakuja kuiona pindi ninapopanga kwenye sahani. Ndio nitaeleza sababu hii nimekata hivi kwa sababu hii na hii nimekata hivi kwa sababu hii. Lakini kwa sasa tuendelee na hizi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Mpaka kufikia hapa naweka pweza. Sasa naweka pweza.
Hivi viungo ulivyotumia vinatakiwa kukaa kwenye samaki muda gani kabla hujaweka jikoni?
Hivi viungo nilivyotumia vinatakiwa vikae kwenye samaki kabla ya kuweka jikoni kwa muda usiopungua dakika 8 mpaka 10.
Lakini kama una muda unaweza ukaacha zaidi.
8 mpaka 10 kwa. Na hivyo ni kwa ajili ya vitu pweza na ngisi. Kwa samaki ni dakika 5 tu, sababu samaki kama ataiva sana, viungo vitaingia sana kwenye pani, atakuja Kuja kulainika zaidi. Lakini kwa hivi itakuwa ni. Kija kuongelea pweza naye baada ya kumchemsha anakuwa na asili kama ya samaki. Kuna baadhi ya muda anaweza kaganda na kuacha. Kwa hiyo ili isitokee hivyo, tunafanya kugeuza mara kwa mara kuepusha hivyo.
And nimefikiria na naomba kuuliza kama ni kweli. Sijawahi kujaribu ngisi kama hapa mwanzo tulivyouliza kumkaanga akiwa bado mbichi au mara nyingi hamtumii kukaanga japokuwa mbali na muda mrefu kutokana anakuwa vile inakuwa tough, inakuwa ngumu ndani ama pweza.
Pweza ndio huwezi kuikaanga bila kuichemsha, manake stili nyama yake itakuwa ngumu mdomoni, itakushinda kutafuna. Kwa huyu ni lazima umchemshe ndipo uje kumfanyia unachotaka, kama ni kumkaanga au kumgrill.
Ukimchemsha unamweka viungo, chumvi au kitu chochote,
Hapana, huyu asili yake ni chumvi, ni maji tu. Kama utakuwa na baadhi ya majani kama korienda, parsley, unaweza kumtia kwa ajili ya kukata shombo kabla ya. Sasa huyu unapomchemsha utii chumvi,
black pepper, ndimu.
utii ndimu, kwa sababu sio kila mtu anapendelea ndimu. Mwingine atakwambia nifanyie hiki lakini ndimu usitumie. Kwa hiyo unapomchemsha unamchemsha hivi. Hata hivi yenyewe unavokaa unaandaa, kwa sababu tu ana shombo, lakini mwingine anakwambia usitie ndimu. Kwa hiyo ndimu unaikata baadaye slice, unamwekea kwenye sahani. Anahitaji matumizi nayo atatumia. Labda nifanye hivi mpate swali.
Pweza anachukua muda gani kupika?
Kwa kumchemsha
Hapo kumgrill.
hapa tunataka apige brown tu kwa sababu tayari ameshaiva.
Aha, okay.
Na kumchemsha?
Hapa kumchemsha anaweza akatumia dakika 15 mpaka 20 kulingana na ukubwa wake, kwa sababu mdogo huwezi kumweka ndani ya maji moto anachemka kwa muda mrefu, atavurugika baadaye.
Ah, okay.
Kwa sababu wadogo wadogo muda unapungua, mkubwa mwenye mikia mikubwa muda unaongezeka, ili aive vizuri nje mpaka ndani. Kwa ukimwangalia huyu ametumia dakika 13.
Kwa hata kumgrill itachukua dakika less.
Kwenye kugrili hapa inategemea na moto. Ukiwa moto mkali una brown tu, sababu tayari anakuwa ameshaiva baada ya kumchemsha. Kwa hapa tunategemea na moto wetu.
Nilikuwa nahisi tunakuja kupika, lakini siku kwa sababu ni mazingira tofauti, mji tofauti, I didn't know tutapikaje kwenye mazingira gani. Kwa hiyo nilikuwa navuta yani the whole environment ya tunapoenda kupika, kwa sababu na environment pia ina effect kubwa katika mapishi.
Baadhi ya pweza wetu pia wapo tayari, tunaweza tukamtoa hapa. Pia inategemea unahitaji ya brown tu au pia unahitaji akauke. Baada ya kubrown, mwingine anakuwa anapendekeza kwamba akauke. Pweza wetu wapo tayari. Hapa tena unaangalia hapa, tunaweza tukatumia vitu viwili kwa sehemu mbili tofauti. Upande tukamweka samaki, upande tukaweka hizo.
Mafuta kwa samaki tutamwekea juu baada ya
Kwa nini umeamua, kwa nini unatia mafuta juu kwa samaki?
Kwa sababu kwenye marination yetu tulitia mafuta na hizi samaki zipo chini ya, kwa mafuta mengi yapo chini ya sahani. Kwa ndo maana natumia juu baada ya chini, kwa sababu samaki tayari ameshachukua mafuta kutoka kwenye marination.
Samaki yeye ukimchemsha anachukua muda gani jikoni?
Huyu samaki anaweza kuchukua dakika chache kulingana na jinsi ulivyomkata, sio kubwa.
Ukubwa.
Kipande kile kama hiki, kulingana na ukataji huu anaweza akachukua dakika 3 mpaka 4, lakini kulingana na hiki ni dakika 5 mpaka 7, kwa sababu tukimtoa haraka na baadhi ya sehemu za ndani zitakuwa bado hazijaiva.
Ndani. Nimesikia. Chakula kinakaa kimya sana.
Mwanzo nilivyokuwa ndo tumeingia, nilivyoona pale ndo amepanga, kwa akili yangu ikanituma kwamba labda tunamtizama yeye anavyopika, tukimaliza pale tutaona sisi sasa zamu yenu kupika kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo hivyo ndio nilikuwa nikifikiria, lakini ikawa tofauti.
Mbona amekaa pembeni?
Samaki bado hajaiva, najaribu kupunguza huu uchafu kwa ajili ya kuja kumkausha na kumuivisha vizuri.
Kwani usingeendelea
Kupika hivyo vipande vyembamba, as what nilicho learn, samaki huwa ukimuivisha sana anakuwa tough, yani ana dry. Sasa why hivyo vipande ni vidogo and still viko jikoni, au kwa sababu ya moto?
Kwa sababu ya moto. Moto wetu si mkali kiasi kwamba hawa samaki watakuja kuiva sana mpaka wakakauka. Moto ni hafifu kulingana na jiko langu, na ndio maana nimejaribu kuviacha mpaka muda huu. Light kama moto ungekuwa mkali mpaka sasa ningekuwa nimeshawatoa hawa wadogo, huyu mkubwa amebaki.
Na moto kuwa hafifu hai affect mpaka inafanya hivyo kugandiana, kwa sababu ikiwa ni right temperature hata kama marinate hawezi kunini.
kuganda.
Hapana, hapana. Huu mchanganyiko wa hizi aina za samaki Nimetumia marination, imekaa kwa muda usiopungua dakika si chini ya dakika 5 mpaka 7 kama nilivyowaambia hapo awali. Kwa maana hiyo naamini hasa hii samaki hii marination imeingia mpaka ndani, kwa sababu sijamarinate nikaja tu kumwandaa. Nimemarinate nikamweka kwa muda, ndipo nimekuja kumpika. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka. Kabla sijaendelea, kuna mwenye swali? Maana mimi ndo naendelea.
Sawa.
Samaki tumeipika half cook. Baada ya kabla ya kupanga kwenye nini, tutamrudisha kwa ajili ya kumpasha, ndipo tunaenda. Ndio maana sijaamua kumuivisha zaidi. Nilipika nielewa hapa pande kikaangoni.
Kwa nini na hao wengine huwaweki?
Au sijawaweka kwa sababu kwanza kabisa hawa niliwaandaa kwa ajili ya garnish ndani ya, sababu sio kila mgeni atakwambia prawns, mwingine atahitaji iende kama hii. Hii tena inakuwa ni kama garnish au kwa haitoliwa, ila itapendezesha sahani pindi unapomsevia mteja.
I think kwa sababu ya setup nilijiandaa kuona kwamba chef anatufundisha kitu. So I was excited kuona kwamba mtu anafanya kitu from the get go mpaka mwishoni. Na since it's a chef, so it's a different like area of expertise ambaye ni ya kwake, ambaye nitegemea pia kujifunza na which nimegain.
How do you manage to not overcook au prawns? Au unajua mwenyewe kwa smell na sura au
Sura, smell na muonekano.
kwa sura, maana they say akisha prawns mostly akisha turn into pink kote, yeah, mostly anakuwa kaiva.
Anakuwa kaiva. Yeah.
Labda kama mtu ambaye anataka akauke kidogo ndo anaweza kaendelea kumpika.
Kwa hapo ukiangalia baada ya kupiga pinki unahisi kaiva, lakini kwa ndani kule ulipochana kwa ajili ya kutoa ule utumbo anaonyesha bado hajaiva.
Why?
Kwa ni kukadiria, bado anakuwa mweupe kwa huko, na weupe wake unakuwa bado unakuwa na maji maji.
Akionyesha anaonyesha rangi gani? Ulisema utarudisha samaki.
Samaki namrudisha tena kidogo tu kwa muda usiopungua sekunde kadhaa.
Umemrudisha kwa ajili amepoa au hii ni process ambayo ni lazima kwenye keki?
Hapana, si lazima. Nimemrudisha kwa sababu hali kwanza nilimtoa ikiwa bado hajaiva vizuri kulingana na muonekano, na ndio maana nikasema kwa hapa ninachokifanya naua ndege wawili kwa jiwe moja, napasha pia namuivisha vizuri.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Mpaka sasa seafood platter yetu iko tayari kwa mapishi. Kitu cha kwanza tunaandaa hizi garnish zetu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Leo tulikuwa tunaandaa mixed seafood platter. Nimefarijika, nimefurahi kulingana na washiriki nilokuwa nao, wameenjoy nao wamejifunza kitu kulingana na kile nilichokuwa nakipika. Naamini hata wewe uliyeko nyumbani umefurahi kwa kile ambacho nimekiandaa. Nashukuru sana. Karibuni tena Moonshine Boutique Hotel. Mpaka hapa tulipofikia, seafood platter yetu imeshakuwa tayari, kwa hiyo karibuni.
Nimejifunza kugrill kwa kutumia jiko la two plate la gesi. Alafu pia nimejifunza muda unaotakiwa kupika samaki wa aina tofauti, kwa sababu alikuwa ametengenezea platter iliyokuwa ina varieties. Kwa hiyo nikajifunza kwamba unapika prawns, usizidishe muda huu na vitu kama hivyo. Pia ametufundisha kutengeneza marination ya samaki. Kidogo ametufundisha jinsi ya kuplate pia. Kwa hiyo ni ilikuwa vitu vingi kidogo.
Siku ya leo nimejifunza kwamba different type of fish Has a different type of cooking style, na pia nimejifunza jinsi ya kugarnish sahani. Yes.
Imenifanya niongeze knowledge nyingine and the way his skills of cutting, alafu anavyo arrange vitu vyake, so nimelearn some things from him.
Alichokifanya chef pale siku ya leo kimenifunza mengi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sijui. Kwa sababu kama mimi yule pweza ningemchukua tu nikamkaanga vile vile, lakini kumbe unatakiwa umchemshe kidogo alafu umweke. Kwa hiyo kuna vitu tofauti namna unavyotakiwa kumpika. Kuna huyu anatakiwa apikwe dakika 5, huyu anatakiwa hivi, kuna rangi ukitizama ukigeuza hivi, yani hivyo unajua ni awe rangi gani, anaiva vipi, kwa muda gani, kwa dakika gani. Kwa hiyo imenifundisha vitu vingi.
Hii ni Mkali wa Jiko msimu wa pili. Jua ndo kwanza linazama hapa Uroa, kusini magharibi mwa Unguja, visiwani Zanzibar. Jina langu ni Suleiman Omari na kushukuru wewe mtazamaji na wale wote wanaotupa nguvu ya kufanya hayo yote. Tunazungumzia Azam Food Product, Oryx Energies, Luminex Tanzania, Delphine Promotion Limited, lakini bila kuwasahau Simply Fresh Supermarket, lakini kubwa zaidi ni yule aliyetufikisha hapa, Azam Marine. Hii ni boti ya kisasa na yenye spidi kuliko boti yoyote kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika nzima. Hii ndiyo Azam Marine. Huduma zake kuanzia mapokezi unapokuwa unasubiri muda wa kuondoka na hata ukiingia ndani ya boti ni za namna ya aina yake. Ucheshi na weledi ni wa hali ya juu kutoka kwa wahudumu wa Azam Marine. Boti hii yenye utulivu, comfortability ndani yake, ukiingia utashangaa na kufurahi huduma zao, mpangilio wake na namna tu vitu vilivyo ni vya hadhi ya kimataifa.
Tunatumia Azam Marine kuelekea Zanzibar for the tour, and the luxury ya Azam is very nice, and pia yani unajisikia vizuri, uko kama kwenye ndege but then baharini.